And clergy from Nyandarua County have thrown their weight behind the new Alcohol Control Act and vowed to use their influence to ensure the act is strictly observed to save a generation from alcoholism. Speaking in Ol Kalou Town during a press briefing, the Nyandarua County Levitical Pastors Fellowship urged the members of the public to join them in combating the vice. Led by Reverend John Ngenye, the Levitical chairperson, the clergy asked the county leadership to implement the act to ensure that a generation is saved. The clergy, at the same time, urged the government to consider setting up more rehabilitation centers in the county to complement the only one found in Captain area of Nyandarua County.
Kama ni yale magari ambayo yanayouza pombe, vile ambavyo walisema tungetaka yakuwe branded ndio ijulikane, na wakati kwa wakati iwe inachunguzwa hiyo gari imebeba nini. Jambo la pili ni zile ambao wameita zoning at designated areas, pia tungetaka hiyo pia iwekwe, na hiyo sheria ambazo wameziweka tumeziunga mkono kama viongozi wa kanisa, na sana sana ambao ni wa mlengo ambao tunaita Levitical.
Hizo vilabu zote vifungwe na hiyo wine spirit ambazo zinafunguliwa huko vijijini ziweze kufungwa na tukaweze kushikamana kwa pamoja ili kesho yetu tuwe na kesho, maana kwa saizi hatuna kesho.
Ni vizuri kama ingewezekana ziwekwe alama na wafuate ile alama. Kitu kinaharibu hii nchi yetu ni corruption, na corruption kama haitafuatwa na imalizwe itakuwa ni bure. Mtafuata na wale bure na kuwekelea wengine ambao hata hawakuhusika.